Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya tauhid. Leo tunaanza unwan nyingine. Unwani hii ambayo ni faslu ya 4 kwa mujibu wa kitabu tunachokwenda nacho. Tutajifunza leo al-kufru taarifuhu wa anwa'u. Tutapata kufahamu insha Allah kupitia darasa yetu ya leo nini maana ya kufru, lakini kufru imegawanyika katika makundi mangapi? Hii ndiyo darsa yetu ya leo. Tunaanza darsa yetu kwa kuelezea kwanza mafuhumu ya neno kufru kilugha. Neno kufru taarifu yake au maana yake kilugha, at-taghtiyatu was-satru, ni kufunika na kustiri. Ndiyo maana ya kufuru. Na ndiyo maana hata katika Qur'an mkulima ameitwa kafir ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jinsi mkulima anapokuwa ameifukua ardhi akaweka mmea kisha akafukia, hiki ni kitendo cha kafara yakfuru. Allah jalla wa ala pale aliposema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, sio kufari hapa kwamba makafiri, a kamathali ghaithin ni kama mfano wa mvua iliyonyesha, a'jaba al-kuffara nabatuhu, iliponyesha mvua natija yake nini? Mimea ikaota, sivyo? Kwa wale ambao ni wakulima, ni furaha ya namna gani anayokuwa nayo mkulima anapolima, amepanda mazao, mvua ikanyesha kwa wakati, mimea ikatoka vizuri, anaposimama analitazama shamba lake anakuwa na furaha. Sasa Allah Jalla wa Ala aliposema kamathali ghaithin, ni mfano wa mvua iliyonyesha vizuri, mimea ikamea vizuri, a'jabal kuffara nabatuhu, mimea iliyotokana na mvua ile imewafurahisha wakulima. Kwa hiyo neno kufru maana yake at-taghtiya ni kufunika, wasatru na kustiri kilugha. Lakini kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu unaweza ukasema hadha kafirun kilugha, ukimaanisha huyu ni mkulima, kwa maana kwamba anafanya shughuli ya kuifunika ardhi, anakata ardhi, anaweka mmea, anafunika. Na hii sio maana tunayoikusudia katika somo letu, isipokuwa ni katika kupanua uelewa kwamba kilugha neno kufuru, kafara huwa linatumika kwa kumaanisha maana hayo tuliyoeleza. Wal kufru shar'an, lakini tutakuja kutaja sasa kuna mahusiano gani baina ya maana ya kufuru kilugha na kufuru kisheria. Wal kufru shar'an, lakini kufuru kisheria diddul iman, ni kinyume cha iman. Kwa hiyo hadha mu'minun, huyu ni muumini, kinyume chake kafirun. Kwa nini? Kwa sababu kufuru ni kinyume cha imani. Asiyekuwa na iman maana yake kinyume chake ni kafir. Fa innal kufra, kwa sababu kufuru adamul imani billahi, ni kuto kumwamini Allah jalla wa ala, Wa rusulihi, na kutokuwaamini mitume wake. Sawaun kana ma'ahu takdhibun. Huku kutokuamini inawezekana kumeambatana na vitu vingine. Kana ma'ahu takdhibun, kumeambatana na ukadhibishaji. Manake mtu anaweza asiamini lakini hakadhibishi. Lakini kuna kutokuamini kumefungamana na kitu kingine, kukadhibisha. Au lam yakun ma'ahu takdhibun, au inaweza ikawa kutokuamini hakukufungamana na ukadhibishaji, bali kumefungamana na nini? Shakun wa raibun. Mtu haamini, lakini kilichomfanya kutokuamini ni kwa sababu ana mashaka mashaka na hicho ambacho hakukiamini. Au i'radun anil iman, au inawezekana mtu hakuamini kwa sababu a'rada anil iman, ameipuuza, amejiweka mbali na iman. Kwa sababu gani? Hasadan, kwa sababu ya hasadi tu imemjaa. Hakuamini kwa sababu ya husda, kama walivyofanya Mayahudi. Mayahudi walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama sio kwa sababu hawaamini kwamba alichokuja nacho ni kweli, la. Wao wamemkataa hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya husda tu, wamemhusudu. Kwa nini? Husda yao imekuja kwamba kwa nini mtume huyu wa mwisho awe ni katika Waarabu? Basi ndiyo maana Allah katika Qur'ani anasema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Alladhina atainahumul kitaba ni akina nani? Ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Ya'rifunahu, wanamjua vizuri Muhammad kwamba ni mtume wa Allah, na wanajua vizuri haki aliyokuja nayo kwamba min indillah, lakini wamemkataa hasadan min indi anfusihim. Kwa nini awe katika Waarabu? Vitabu vyao vilipoeleza na kubashiri ujio wa mtume ambaye atakuwa ni mtume wa mwisho, kama Allah anavyotueleza hikayatan an Isa alayhi salam, idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo wao wanafahamu kabisa Nabii Isa alibashiria ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii bishara wanaikuta kwenye vitabu vyao. Lakini sasa mtume huyu wa mwisho, wao wamezoea mitume wengi wametokana na Bani Israil, kwa hiyo na huyu wa mwisho atakuwa ni katika sisi. Sasa alipokuja si katika Bani Israil, wakamhusudu. Kwa hiyo walimkataa sio kwa sababu alichokuja nacho ni uongo, hasada min indi anfusihim. Na hili lipo katika maisha ya watu, hata katika maisha yetu. Mtu anaweza akalikataa jambo kwa husda tu, au akamchukia mtu si kwa sababu ni muongo katika yale anayoyasema, kwa husda tu. Kwa nini yeye? Sasa kwa nini yeye? Ndio Allah anauliza katika Qur'an, ahum yaksimuna rahmata rabbik, kwani wao ndio wanagawa rehma za Allah? Allah humpa amtakaye. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah anajua mwenyewe kwamba ni wapi aweke risala yake, nani anastahili kuwa mtume, Allah ndo anajua. Kwa hiyo wakati mwingine anasema au i'radun anil iman, au inatokea mtu kuipinga iman, au hasadan, imma ni kwa sababu ya husda, au kibran, au kwa sababu ya kibri, mtu anaikataa haki kwa kibri, au ittiba'un li ba'dil ahwa'i, au kwa sababu ya kufuata baadhi ya matamanio, aswarifati an ittiba'i risala, matamanio yanayomtoa mtu kunako kufuata risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa in kana almukadhibu, japokuwa mkadhibishaji, yani aliyekufuru, ile kufuru iliyoambatana na ukadhibishaji, a'dhamu kufran, ye kufuru yake inakuwa ni kubwa, min ghairihi, kuliko hizi kufuru nyingine. Narudia maelezo ili tuende sawa, kwamba kufuru maana yake tumesoma ni dhiddul iman, ni kinyume cha iman. Fa innal kufra adamul imani billahi wa rusulihi, kufuru ni kuto kumwamini Allah na mitume wake. Sasa huku kuto kumwamini Allah na mitume wake huwa kuna kuwa kumeambatana na baadhi ya mambo. Wakati mwingine anaweza mtu akakufuru na akawa ni mkadhibishaji, au akakufuru lakini si mkadhibishaji, ikawa tu ni mwenye mashaka mashaka au ni mwenye kuikataa iman kwa sababu ya husda au kibri au kufuata baadhi ya matamanio ambayo yanamtoa mtu katika kufuata risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa ile kufuru iliyoambatana na ukadhibishaji hiyo inakuwa ni a'dham, ni kubwa kuliko kufuru nyingine. Alafu kabla hatujaendelea, kwa hiyo neno kufuru au msamiati huu tumeelewa ni dhiddul iman, lakini wanawazuoni wamegawa hii kufuru katika vigawanyo, na hapa ndo nakusudia kusema kwamba sifa ya kukufuru, akiambiwa mtu huyu ni kafiri, maana yake ni mpingaji. Kwa hiyo neno kafiri sio tusi, ni wasifu fulani anaokuwa nao mtu, ni sifa inampata mtu kwa sababu fulani, japokuwa itakuwa sio sifa nzuri. Kwa sababu ukisema hadha kafirun, yani huyu ni mpingaji, amepinga. Sasa ikiwa atakuwa amepinga sheria za Allah, anakuwa ni kafirun billah, amemkufuru Allah, maana yake amekataa na amekuwa ni mpinzani wa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaamrisha. Sasa swali, je, inawezekana sifa hii ikamkuta mtu mwingine, kwa mfano Muislamu akawa ni kafiri? Jawabu ndiyo, kwa sababu kufuru imegawanyika. Kuna kufuru ambayo inaitwa kufurun duna kufrin, yani ni kufuru isiyomtoa mtu nje ya mila ya Uislamu, kama tutakavyokuja kuona katika darasa yetu ya leo. Baun anwa'uhu, ay anwa'ul kufri. Baun anwa'uhu. Al-kufru naw'ani. An-naw'u al-awwal kufrun akbarun yukhriju minal millati wa huwa khamsatu aqsami. Al-kufru naw'an, kufru imegawanyika namna mbili. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza ya kufru, wametaja wanawazuoni wakasema kufurun akbar, kuna kufuru kubwa, au unaweza ukasema ukafiri mkubwa. Kwa hiyo kuna ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo, au kuna kufuru kubwa na kufuru ndogo. Na hii kufuru kubwa hukumu yake yukhriju minal millati, inamtoa mtu katika mila ya Uislamu, anakuwa nje ya Uislamu. Na hii kufuru inayomtoa mtu nje ya Uislamu khamsatu aqsamin, wanawachuoni wameigawa katika vigawanyo vitano. Kwa hiyo ili twende sawa, tunakwenda hivi. Baada ya kuelewa kufuru ni nini, tumekuja sehemu ya pili, tunakuja kwenye vigawanyo vya kufuru. Imegawanyika sehemu mbili, kufurun akbarun wa kufurun asghar, kufuru kubwa na kufuru ndogo. Alafu tunarudi kwenye kigawanyo cha kwanza, hii kufurun akbar imegawanyika tena mara tano. Si vimeeleweka vizuri hivi? Haya, Sasa tunaitazama kufuru kubwa ambayo imegawanyika sehemu tano, tunaanza kuzitaja hizi sehemu. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza katika vile vigawanyo vitano vya kufuru kubwa. Alqismu alawwal kufuru takdhibi, ni kufuru ya kukadhibisha, kukanusha. Na hivi vigawanyo walivyovitaja wanawazuoni hawakuvitaja tu kutoa kwenye vichwa vyao, la la la, vina adilla katika Qur'an na katika sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kismu ya kwanza ni kufuru takdhibi, ni kufuru ya ukadhibishaji. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, katika suratul Ankabut aya ya 68, anasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Maana ya aya waman adlamu, hii ni istifham, lakini ni istifhamu ambayo yufidu taqrir, yani laisa hunaka adlamu min hadha al-insan, hakuna dhalim aliyekuwa mkubwa mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko yule ambaye amemzushia Allah uongo. Hakuna dhalim ambaye ni mkubwa kuliko yule ambaye iftara ala Allahi kadhiban, amemzushia Allah uongo. Ni kupi kumzushia Allah uongo? Mfano, wako ambao wanamnasibishia Allah mambo ambayo mwenyewe kayakataa. Allah amekataa kwamba hakujifanyia mtoto. Mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah. Allah hakujifanyia mtoto wala hana Mungu mwingine ambaye ana ushirika naye. Lakini wako wanadamu wakasema hapana, almalaikatu banatullah. Wako waliomnasibishia Allah watoto kwamba malaika ni watoto, tena watoto wa kike wa Allah. Wengine wakasema Uzairun ibnullah, kwamba Uzair ni mwana wa Mungu. Wengine wakasema Almasihu ibnullah, Masihi Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ametakasika Allah jalla wa ala na yote hayo wanayomzushia kumnasibisha nayo. Sasa aya hii ya 68 katika surati al-Ankabut, Allah anasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna dhalim mkubwa kuliko yule ambaye amemzushia Allah uongo, au kadhaba bil haqqi lamma jaa, au akaikadhibisha haki, akaukadhibisha ukweli pale ulipomjia. Ukweli wenyewe ni upi? Ni ule aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja na kitabu cha haki kutoka kwa Allah, watu wakakikadhibisha na kukipinga. Allah anasema hakuna dhalimu mkubwa kuliko huyu aliyemzushia Allah uongo au akaikadhibisha haki iliyomjia na ikawa iko waziwazi. Kisha Allah akasema alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin, je, haikuwa ndani ya jahannam ndipo pahala stahiki pakawa ndiyo makazi ya wapingaji hawa waliopinga? Jawabu ni bala. Hapana shaka kwamba hapo ndiyo mahala pao stahiki. Sasa aya hii imetaja kufuru takdhib.
Mahalu shahidi ni wapi? Pahala ambapo tunapatumia kama ushahidi. Kuna kitu kimoja nimewahi kukizungumza, nikirudie tena kieleweke, kwa sababu tunajifunza. Sheria tulisema siku za nyuma, hukumu za kisheria zinakwenda na nini? Na dalili. Ndivyo sivyo? Yaani unapotaja hukumu lazima uiambatanishe na dalili. Hukumu bila dalili haiwezi kuwa na uzito. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, dalili unapoileta lazima utupambanulie kwamba dalili hii ni pahala gani katika aya hii ndiyo maudhi'ul istishhad, ndiyo mahalu shahid, yani ndiyo pahala umepatumia kama hujja katika kuithibitisha hukumu. Sijui inaeleweka hiyo. Nikupeni mfano. Anaweza mtu kusema swala ni wajibu. Hii ni hukumu. Haya maelezo au hii statement ni nini? Ni hukumu, kwamba swala ni nini? Ni wajibu. Tunakuuliza hukumu hii dalili yake ni ipi? Si ndio? Alafu ukasema Allah amesema katika Qur'an, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Haya si maneno ya Allah? Si Qur'ani hii? Anasema tayib, haya ni maneno ya Allah, lakini sasa katika aya hii uliyoisoma ni wapi ambapo panafidisha kwamba swala ni wajibu? Iko? Kwa sababu aya inasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni viongozi wa wanawake, ni wasimamizi wa wanawake. Sasa umetuambia swala ni wajibu, dalili wanaume ni viongozi wa wanawake. Si mmenielewa? Kwa hiyo mtu anaweza akaleta dalili ndiyo, lakini je, hii dalili hapa ndiyo mahala pake? Kwa hiyo lazima pia hili ulielewe kama talibul ilm. Anaweza tu mtu akakukusanyia kusanyia maneno akakuletea, lakini haya maneno sawa, hatukatai ni Qur'ani, lakini hii Qur'ani hii au aya hii nazungumzia hiki unachokisema. Kwa hiyo mtu akileta dalili, kuna kitu kingine kinaulizwa, wajhu dalala. Inaitwa wajhu dalala au maudhi'ul istishhad. Unamuuliza aina wajhu dalalati min al-aya, kama ni aya ni wapi, ni eneo gani katika dalili hii uliyoitaja linathibitisha hukumu hii unayoisema? Si mmenielewa? Tayeb. Sasa turudi katika aya hii tuliyoisoma. Allah Jalla wa Ala anasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Sasa swali na kuulizeni nyinyi, aya hii tumeitaja kama ni ushahidi wa kuwepo kufuru inayoitwa kufuru takdhib, ndivyo sivyo? Sasa ni wapi katika aya hii panapothibitisha hii kufuru? Au kadhaba bil haqqi lamma jaa, hapo ndio maudhuul istishhad. Sawa? Au kadhaba bil haqqi lamma jaa, kipande chote hiki kinafidisha kufuru takdhib, kwa sababu huku mwanzo Allah anasema hakuna dhalim aliyekuwa mkubwa kuliko yule mwenye sifa hizi. Kwanza, iftara ala Allahi kadhiba, kamzushia Allah uongo wa kumnasibishia mambo ambayo Allah kayakataa, huyo anakuwa ni dhalim, ni kafir. Lakini vile vile akawa na sifa nyingine, au kadhaba bil haqi, na sisi tunazungumzia kufuru at-takdhib. Kwa hiyo kule kuikataa haki ilipomjia amekufuru, na kufuru yake ni kufuru ya ukadhibishaji. Nadhani tumeelewa. Alqismu thani, kigawanyo cha pili cha kufuru katika zile kufuru tano ambazo ni kufuru kubwa zinamtoa mtu katika Uislamu. Hii aina ya kwanza akiwa nayo mtu huyu yuko nje ya Uislamu, ni kafir, kwa sababu kufuru hii ni mukhrijum minal milla, inamtoa mtu nje ya milla ya Uislamu. Aina ya pili, kufurul ibai.
wal istikbari ma'a tasdiqi. Kufru al-ibai wal istikbari ma'a tasdiqi. Aina ya pili ya kufuru miongoni mwa kufuru kubwa zinazomtoa mtu nje ya Uislamu katika aina zile tano, ya pili ni kufurul ibai, ni kufuru ya kukataa. Aba ya aba ni kukataa, al-iba ni kukataa, walistikbari na kufanya kibri, yani ni kukataa pamoja na kufanya kibri, ma'a tasdiqi, pamoja na uwepo wa usadikishaji. Haya maneno yanahitaji ufafanuzi. Amekataa na akafanya kibri pamoja na kusadikisha, yani vipi? Iko hivi, kuna mtu anaweza kuiona haki na ndani ya nafsi yake anajua kabisa hii ni haki, lakini akaamua kwa makusudi kuikataa. Sawa? Siku moja niliwahi kuzungumza kisa kimoja hapa, nilikisoma kwenye kitabu fulani. Kinaweza kisa hiki kikatusaidia kidogo kutukurubisha katika uelewa vipi mtu anakadhibisha hali ya kuwa anakubali. Ni hivi, watu wawili walikuwa wanatembea jangwani, kwa mbali wakaona kitu cheusi. Mmoja wao katika watu wawili, kitu kiko mbali kabisa cheusi. Mmoja wao akasema yule ni kunguru. Mwenzie akasema hata yule atakuwa ni mbuzi. Wakabishana, wakabishana, wakabishana. Mmoja akasema kwa kuwa tunaelekea kule kiliko, tusibishane, tukifika tutaona. Wakasogea, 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 walipokikaribia kikaruka. Yule aliyesema ni kunguru kwa sababu ni mweusi na ameruka, akamwambia mwenzie, si unaona bwana, nilikwambia yule ni kunguru. Huyu mwingine akasema hata yule ni mbuzi, japo karuka lakini ni mbuzi. Sasa swali, mbuzi huwa anaruka? Anapaa? Sasa huyu amekataa hali ya kuwa anajua kwamba ni ukweli anachokikataa. Kakataa tu basi makusudi. Sasa tukirudi katika masala ya haki, tuangalie mathalan watu wa Makka walikuwa wanajua kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama si mshairi, si mchawi, si mwenda wazimu, hana sifa zote hizo wanazomtuhumu nazo. Wanajua kabisa ndani ya nafsi zao. Ndivyo sivyo? Lakini kibri au husda au tu kwa sababu ya maslahi yao yataondoka, wakaamua tu kumkadhibisha. Lakini ndani ya nafsi zao wanajua kabisa huyu bwana ni mkweli. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Yani mtu anakataa lakini nafsi inamwambia kwamba japo umekataa lakini huu ndio ukweli. Sasa kufurul ibai, kuna kufuru ya kukataa, wal istikbar, na kufanya kibri juu ya haki, ma'a tasdiqi, pamoja na kwamba unaisadikisha hii ni haki. Mtu anaukataa ukweli ambao nafsi yake inamwambia huu ni ukweli. Aina hii ya kufuru ina dalili ndani ya Qur'ani. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu katika surati al-Baqara aya ya 34, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah anasema wa idh qulna lil malaika, wakumbushe pale tuliposema kuwaambia malaika, usjudu li adama, Msujudieni Adam. Na sijida hii kama wanavyosema wanawazuoni ilikuwa ni ikraman wa idharan li fadlihi. Sio sijida ya kumwabudu, ilikuwa ni sijida ya kuonyesha utukufu wake. Lakini pia aliyewaamrisha ndiyo yule mwenye kustahiki kusujudiwa. Kwa hiyo akasema msujudieni huyu. Wanatekeleza agizo, ndivyo sivyo? Asije mtu akasema yafaa kumsujudia mtu. Kwa nini? Mbona Allah aliwaambia malaika wamsujudie Adam? Kama ingelikuwa kumsujudia kiumbe haifai, Allah asingewaambia. Ndivyo sivyo? Nasema hapana. Hii ilikuwa ni amri maalum moja, lakini kwa sababu maalum. Hii sajida wewe unayoifanya ni sajida ambayo ni haram, ni ibada. Kumsujudia kiumbe yoyote yule ni ibada na ni haram. Na katika surati al-Jinn Allah Jalla wa Ala anasema wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Karejeeni katika tafasiri za Qur'an, utakuta moja katika maana zilizoelezwa na wanawazuoni wa tafsiri, wa annal masajida lillah. Si tunaelewa maana yake nini? Kwamba misikiti ni ya Allah. Hiyo ni moja katika tafsiri. Chukua tafsiri nyingine, wa annal masajida lillah ay a'dha as-sujudi, viungo vya kusujudia. Mwanadamu au Muislamu anasujudu juu ya viungo vingapi? Hili swali. Viungo saba. Ahsantum. Kwa hiyo viungo hivi kuviweka chini ukasujudu iwe ni kwa ajili ya Allah tu na sio vinginevyo. Lakini wako watu huweka viungo hivi saba juu ya ardhi wakasujudu kuwasujudia wanadamu. Sasa jambo hili ni haramu, hasujudiwi kiumbe. Anaweza mtu akasema lakini imekuja pia katika surati Yusuf, warafaa abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujada, si ndio? Baada ya kuwa yamepita matukio mengi baina ya Yusuf na ndugu zake na nini, mpaka ikatokea sasa Nabii Yusuf akawaambia ndugu zake, nileteeni wazazi wenu. Baba yake na mama yake na familia wakawa wamemsujudia Yusuf, na Yusuf anamwambia baba yake, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alahu rabbi haqqan, kwamba anamkumbusha baba yake, hii ndio ile tafsiri ya ndoto yangu niliyoiona, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin. Anaweza mtu kusema kama haifai kumsujudia kiumbe, mbona Yusuf alisujudiwa? Tuliwahi kueleza majibu siku za nyuma. Shar'u man qablana, hizi zilikuwa ni sheria za wale waliokuwa kabla yetu, na sheria za mitume waliokuwa kabla yetu haziwezi kuwa ni sheria kwetu maadamu sisi tunacho kitabu ambacho musaddiqun lima baina yadayhi minal kitabi wa muhaiminun alayhi. Tutafata sheria zilizokuwa kabla yetu pale tu itakapokuwa kitabu chetu kimeafikiana nazo. Simeeleweka vizuri? Kwa hiyo ndiyo maana haifai leo hii mtu akafanya jambo alafu ukamuuliza ni ipi dalili yako, mwambie imekuja katika Taurati, Musa alisema hivi na hivi, kuambia la la la, hii sheria ya Musa haituhusu sisi. Sawa sawa. Tayeb. Wa idh qulna lil malaika, na pale tuliposema kuambia malaika usjudu li adama, msujudieni Adam, fasajadu, wakamsujudia, illa ibilisa, isipokuwa Iblis, aba, alikataa. Kufurul iba hiyo, eh? Alikataa.
Wastakbara, ndio pale aliposema kufurul ibai wal istikbar, alikataa na akafanya kibri. Kwa nini alikataa? Hasadan li Adam, alimuonea husda tu Adam. Na ndio maana pale alipoulizwa kwa nini hukutekeleza agizo, hakusema kama wanavyosema wale wanaojaribu kumjengea hoja Ibilisi na kumtetea. Kuna watu hujaribu kumtetea Ibilisi, wakasema unajua ile amri ilikuwa imuhusu bana, pale waliamrishwa malaika na yeye sio katika malaika. Yeye alijua kama anahusika, na ndio maana alipopewa fursa ya kujitetea hakusema hoja hiyo kwamba unajua mimi sio malaika ya Allah, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo na agizo hili lilikuwa linihusu, ndio maana sikusujudu. Hakusema hivyo. Alisema maneno yanayoonyesha kibri, maneno yanayoonyesha jeuri, lakini pia husda. Alisema ana khairum minhu, mimi sikusujudu kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Sawa? Kufurul iba wal istikbar, aba wastakbara, alikataa na akafanya kibri. Wakana minal kafirin, akawa miongoni mwa wapingaji. Hiyo ni aina ya pili ya kufuru. Alqismu thalith, kigawanyo cha tatu cha kufuru zile kubwa zinazomtoa mtu katika Uislamu, zile tano. Kufuru shaki, ni kufuru ya kutia mashaka. Wa huwa kufuru dhanni. Hii kufuru shaki wakati mwingine inaitwa kufuru adh-dhanni. Qala ta'ala, Allah jalla wa ala amesema, akimzungumzia au akitusimlia habari za wale ashabul janna, watu wa bustani. Katika surati al-Kahf aya hizi tunazisoma kila Ijumaa, ni sunna. Lakini suratul Kahfi imebeba mambo mengi sana mazito, lakini sidhani kama tumewahi labda miongoni mwetu kusema hii suratul Kahfi hii, kwa nini Mtume swalla sallam ametusunnishia kuisoma Ijumaa? Kuna nini? Na pengine ulishaisoma mara nyingi sana, lakini inawezekana hujawahi kuamua siku moja, hebu nisome tafsiri ya hii sura nijue. Wallahi sura hii imebeba mambo mengi mengi mazito. Hebu kwa maneno haya niliyosema, na kesho kutwa ni Ijumaa, Ijumaa hii weka nia kwamba ufuatilie maana ya hii surati al-Kahf. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano. Naomba msafu. 35. Allah anasema wadrib lahum mathala ar-rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara. Allah anatupigia mfano, na mfano huu unahitaji mazingatio. Wapigie mfano wa watu wawili ambao tuliwajalia kila mmoja akawa na bustani yake. Ni wakulima hawa, kila mmoja ana bustani yake. Min a'nabin, ndani ya bustani yake kuna mizabibu na mitende. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika bustani zao kuna mazao mengine mengine.
Kiltal jannataini atat ukulaha, bustani zote hizi mbili zilileta au zikaotesha mazao yake na mimea yake na matunda yake. Walam tadhlim minhu shay'an, yani bustani imezalisha, haikufanya khiana, imekuja mazao masha Allah. Wafajjarna khilalahuma nahara, baina ya hizi bustani mbili Allah akapitisha mto. Wakana lahu thamarun faqala li sahibihi, mmoja kati ya hawa watu wa bustani mbili, bustani yake ikawa na matunda mengi kuliko bustani ya yule mwingine. Tazama wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapomneemesha mtu akapata neema za kutosha, alafu akasahau kwamba neema hizi zimetokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi ndio hivyo. Mara nyingi mwanadamu anapopata neema huzinasibisha na juhudi zake, mipango mizuri. Unajua haya mambo yanahitaji mipango, yanahitaji elimu. Unajua sisi tumesoma na mambo tunayafanya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo hutengeneza sababu za kuonyesha mafanikio haya Allah hana alaka kabisa, hausiki hivyo, ila wachache wenye kurehemewa na Allah. Kwa hiyo alipopata zile neema, faqala li sahibi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, kwamba mi bana nakuzidi mali na kuzidi watu, yani na kuzidi katika kila kitu, mafuhumu ya kiujumla ya aya. Alafu wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi, na ndipo hapa ambapo tulipokuwa tunaelezea, ndivyo sivyo? Huyu bwana dakhala jannatahu, aliingia katika bustani yake, wa huwa dhalimun li nafsihi, hali ya kuwa amedhulum nafsi yake. Mufassirina wanasema alidhulum nafsi yake kwa kukanusha, manake mali zilivyokuwa zimekuja, mashamba yamekubali vizuri, akaona kwamba hata kiyama hakuna. Yani ile kufuru yake ilikwenda, akaona hii ikapata kwa ujanja wake na mipango yake mizuri, lakini hata kiyama chenyewe hakuna. Na mwenzie akawa anajaribu kumkumbusha usikufuru neema za Allah, hii imetokana na Allah, kadha kadha. Kadi anapojaribu kumnasihi yule bwana, ndiyo kibri inaongezeka na kusema maneno ya kufuru, mpaka alipopinga kiyama akasema sidhani kama kiyama kipo, lakini okay, tujalie kipo, hata kama kitakuwepo pia huko kiyama mimi nitakuwa na kushinda tu, nitakuwa yani kama nimekushinda hapa duniani, hicho kiyama unachokidai kwamba kipo, kama kitakuwepo kweli, japokuwa siamini kwamba kipo, bado pia huko nitakushinda. Kwa nini? Kwa sababu Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kama Mungu amenipa hapa sasa hivi, huko pia takuwa na hali nzuri. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, akaingia katika bustani yake hali ya kuwa amedhulumu nafsi yake, bil kufri bil ba'th, kwa sababu alikufuru kufufuliwa. Qala, akasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, lile shamba lake lilivyomfurahisha na mazao yake na hivi, akasema ma adhunnu, siamini, sidhani na wala siamini, antabida hadhihi abada, kwamba mazao haya na neema hizi kwamba zitamalizika milele, sidhani. Kwa hiyo mimi ni mtu nimeukata, yani maisha yangu mazuri. Hakuishia hapo, akasema wama adhunnu saata qaima, na wala siamini kwamba kiyama kipo, siamini. Na kama kipo, wala irruditu ila rabbi, na kama kweli kipo kwamba nitarejeshwa kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitakuta kuna kheri nyingi kuliko hizi ambazo nimerudishiwa, kama nilivyopewa huko duniani na huko pia nitarejeshewa. Na hizi fikra wakati mwingine huwakumba baadhi ya watu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha, Usije ukayapima mambo ndivyo sivyo, ukawaona waliopewa katika dunia ukadhani wamepewa kwa sababu wanapendwa sana na Allah. Hapana, ni mtihani tu. Isipokuwa mtihani huu anaweza mtu akaushinda, kwa maana ya kwamba anaweza mtu akapewa mali katika dunia akaitumia vizuri ikawa ni sababu ya kuipata akhira. Wa qalilum ma hum. Ndio Allah anatuambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kwa kuwa lengo ni akhira, tafuta kupitia hivi vitu alivyokupa Allah. Yani amekupa kama ni msaada, uutumie msaada huu kutafuta ad-darul akhira, nyumba ya akhira ambayo ndiyo bora na yenye kubakia. Alafu kuhusu dunia akasema wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau sehemu yako ndogo ya dunia, yani yale mahitaji yako ya msingi ya lazima yapate, lakini nafasi anayokupa Allah uitumie vizuri kuiandaa akhira. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuwauliza masahaba akawaambia, fima maana alhadith, ni nani miongoni mwenu mali ya mwenzie anaipenda sana kuliko mali yake? Afwan, ni nani katika nyinyi mali ya warithi wake anaipenda zaidi kuliko mali yake? Wakaambia la ya Rasulullah, kila mmoja anapenda mali yake, hakuna anayependa mali ya warithi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa uhalisia na ufahamu sahihi, ambao ufahamu huu yaghibu anna au an kathiri minna, ufahamu huu wengi miongoni mwetu hatuna ufahamu huu. Akamwambia basi fahamuni kwamba mali yako wewe ambayo unadai unaipenda ni ile ambayo umeila ikamalizika, kama ni chakula, na kama ni nguo ni ile uliyoivaa ikaisha. Au tasaddaqta bihi fa amdaita, au umeitoa ukaitanguliza, kwa sababu hii la shaka utakwenda kukutana nayo, hiyo ndiyo yako. Lakini je, ni kweli tunapenda mali zetu au za warithi wetu? Kwa sababu katika maisha tulionayo ya kiutafutaji ni kweli kwamba tunauelewa wa kwamba manake sisi kama mtu akishakuwa na familia, akishakuwa na watoto na hivi, tunasema unawatafutia watoto, natafutia watoto wangu, nawahangaikia watoto wangu, nawahangaikia watoto, watoto, watoto. Unasahau kwamba na wewe ni muhitaji. Wewe ni muhitaji huko unakoelekea. Hawa watoto unawatafutia, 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 inafika pahala muda wako wa kuwatafutia umekwisha, unaondoka. Kweli uliwatafutia, masha Allah, umeondoka duniani, ulipambana ukahakikisha kwamba kila mtoto awe na nyumba, awe na biashara, awe na kazi. Alhamdulillah, Allah amekufanikishia ndoto zako. Umewaachia uchumi mzuri sana, na pengine na wewe uchumi wako ulikuwa umekaa vizuri sana, lakini shida inakuja kwamba hakuna atakaye kukumbuka baada ya kuwa umeondoka. Hapa ndio penye tatizo. Niwaulizeni na muwe wa kweli, ni nani amewahi kusikia kwa warithi mzee amefariki, watoto wamekaa kugawana mirathi, wakasema mnaonaje kabla hatujagawana tutenge fungu tumwandalie baba yetu sadaqatun jariya? Umewahi kusikia hiyo? Niambieni. Na kama wapo ni wachache mno mno. Na hao mzazi aliwaandaa akawarithisha dini, akawarithisha uchamungu. Lakini walio wengi huwa anafikiria kwamba sasa na mimi imefika fursa yangu nitanue. Na wakati mwingine wanatumia wakikutukana na kusema maneno mabaya, mzee bana alikuwa rugumia sana. Yapo haya. Sasa huu ni wakati wetu. Haya maneno Yanaumiza kiasi fulani, lakini ndio ukweli. Sasa kumbe inatakiwa usiwadhikishe watu wako, hapana, nayo ni makosa. Allah akikukunjulia kunjua na wewe, lakini usisahau kwamba na wewe ni mhitaji. Sasa hili la kujua uhitaji na pahala sahihi pa kuwekeza linahitaji taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sana, kwa sababu haya maneno tunakumbushwa, yapo kwenye Qur'ani, mashekhe wanazungumza, lakini huwa mara nyingi inakuwa kuelewa kwa uhalisia wake ni ngumu sana. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru, akasema kumwambia sahibuhu, mwenzie, yani huyu mwenzie mwenye bustani ambaye huyu alikuwa ni mu'min. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, akasema ndugu yake au mwenzie ambaye ni mu'min, hali ya kuwa anampa mawaidha, anamwambia akafarta billadhi khalaqaka min turab, vipi bwana wewe unamkufuru yule aliyekuumba kutokana na udongo. Thumma min nutfatin, kisha ukawa umetokana na tone la manii ya wazazi wako. Thumma sawaka rajulan, kisha akakutengeneza ukawa ni mtu ambaye umelingana sawa, amekuumba katika umbile lilokuwa zuri kabisa. Allah, vipi unamkufuru? Na maneno haya ndani yake ukiyatazama, huyu bwana anampa mawaidha ya kutaka kumuonyesha dalili za uwezekano wa kufufuliwa kwamba upo. Kwa nini? Kwa sababu anapomkumbusha vipi unamkufuru yule ambaye amekuumba kutokana na udongo, kisha ukatokana na manii ya wazazi wako, kisha akakufanya ukawa ni mtu upo. Kama ameweza kukuanzisha, vipi kukurudisha shindo? Kwa sababu mtu anapokataa kiyama, maana yake anakataa kufufuliwa, haiwezekani. Kama walivyofanya makafiri wa mwanzo. Katika surati Yasin Allah Jalla waala anasema wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Wadaraba lana mathalan, na ametupigia mfano mwanadamu. Alikuja mtu mmoja akiwa na mfupa umeoza kwa kule kukaa muda mrefu, akausagasaga ule mfupa ule, alafu akamwambia atazumu ya Muhammad anna rabbaka yab'athu hadha, takdhiban, yani kwa ukadhibisha na jeuri. Muhammad, wewe unadanganya watu kwamba Mola wako ataweza kufufua hii, yani tumeshakufa, tumeoza, tumekuwa mfupa, vumbi kama hili, atalifufua? Allah anatoa majibu asema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, sema atauhuisha mfupa huo au atamuhuisha huyu mwanadamu pamoja na hiyo hali aliyofikia yule ambaye amemuumba kwa mara ya mwanzo. Hivi jamani, kukianzisha kitu kikawepo alafu kikaharibika ukaambiwa ukifanye tena, ipi ndiyo hatua ngumu? Kukianzisha kwamba hakikuwepo ukakifanya kimekuwepo, kikiharibika unashindwa kukirejesha. Tayari una formula ambayo umejua kwamba hiki kilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Walillahi almathalul a'la. Sasa ikiwa mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza kitu, akakaa akafikiria, akasawiri kitu akakifanya kikawepo, akatengeneza shakili yake, japokuwa material zote ni za Allah Jalla waala, lakini anajaribu kufikiria, anaweza akaumba akatengeneza kitu. Sasa Allah Jalla waala vipi ashindwe? Sasa alipomwambia akafarta billadhi khalaqaka min turab, vipi unamkataa au unamkanusha yule ambaye amekuumba wewe katika hatua hizo kutokana na udongo, kisha ukawa tone la manii, kisha ukatoka ukawa ni mtu kama hivi. Asema lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bihi wala ushriku bi rabbi ahada. Asema lakini mimi sisemi kama maneno yako wala sikufuru kama ulivyokufuru wewe. Mimi nasema huwa Allahu rabbi, Yeye ndiye Allah Bwana wangu, Mola wangu mlezi. Wala ushriku bi rabbi ahadan, na wala siwezi kumshirikisha na Mola wangu na chochote. Aina ya nne ya kufuru, kufuru al-i'rad. Al-i'rad maana yake ni kupuuza, ni kufuru ya upuuzaji. Qala ta'ala, Allah amesema, walladhina kafaru, na wale waliopinga upweke wa Allah subhana, waliopinga uwepo wa Allah, waliopinga kustahiki kwa Allah kuabudiwa. Walladhina kafaru, na wale waliopinga, amma undhiru mu'ridun, kwa yale ambayo wameonywa nayo, mu'ridun, ni wenye kupuuza, yani hawawaidhiki na hiyo Qur'an. Kwa hiyo kufrul i'rad ni upingaji ambao ni wa kupuuza. Lakini aina ya tano katika hii kufuru kubwa, kufuru nifaq, ni ukafiri wa nifaq, yani unafiq. Kwa hiyo unafiq ni ukafiri, lakini an-nifaqul akbar, ile unafiki mkubwa, kwa sababu nayo hii ni topic inakuja, tutaona namna gani wanawazuoni wamegawanya nifaq. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, dhalika biannahum amanu, hayo ni kwa sababu wao amanu, wameamini, lakini katika dhahir, fi dhahir. Thumma kafaru, kisha wamekufuru, yani fil batin, wameamini kwa dhahiri, na ndivyo walivyo wanafiki. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ndio sifa yao, mkiwa pamoja nao husema inna ma'akum, sisi ni katika nyinyi. Kwa hiyo ndio Allah anasema dhalika biannahum amanu, sio ile imani ya kutoka ndani ya moyo, la, amanu fi dhahiri thumma kafaru, yani kafaru fil batini, wameamini kwa dhahir na wakakufuru ndani ya nyoyo zao. Fatubia ala qulubihim, kwa sababu ya kufuru yao Allah akapiga mihuri juu ya nyoyo zao, ndani ya nyoyo zao. Fahum la yafqahun, kwa hivyo wao hawatambui, hata maslahi yao hawayajui. Wanafiq hawajui maslahi yao. Kwa nini hawajui maslahi yao? Kwa sababu inapofika pahala mtu akakiacha kile ambacho ni cha thamani, ambao ndio thamani hakiki ya kudumu, akachagua kile ambacho maslahi yake na thamani yake ni ya muda mfupi, huyu hajui maslahi yake. Kwa hiyo maelezo yaliyotangulia ni aina za kufru ambayo ni kufru kubwa, na zote hizi tulizozitaja, sifa hizi akiwa nazo mtu zinamtoa nje ya Uislamu. Aina ya pili tutaianza na tutaishia pale muda utakapokuwa umetuwezesha kuishia, japo ni kipengele kifupi. An-naw'u thani, aina ya pili katika aina za kufuru, kufurun asgharu, kuna kufuru ndogo. La yukhriju minal millati, hii kufuru ndogo haimtoi mtu katika Uislamu. Kufuru ya kwanza ambayo ni kubwa ndio inamtoa mtu katika Uislamu na imegawanyika maeneo matano tumeyaona. Aina ya pili ya kufuru ni kufurun asghar la yukhriju minal milla. Sasa nitaijuaje kufuru ndogo? Vimewekwa vigezo, ndio hivi: wa huwa adh-dhunubu allati waradat tasmiyatuha fil kitabi was sunnati kufran wa hiya la tasilu ila haddi al-kufri al-akbari. Wa huwa adh-dhunubu, nayo ni yale madhambi, allati, madhambi ambayo Waradat tasmiyatuha, imekuja utajo wake fil kitabi was sunna, katika Qur'ani na katika sunna imetajwa kufran, kwamba ni kufuru. Wahia, lakini madhambi hayo la tasilu ila haddi al-kufri al-akbar, hayafiki katika kiwango cha kufuru kubwa. Nas tutakazokuja kuzisoma nusus, dalili tutakazozisoma baadaye zimetaja neno kufuru, zimetaja ukafiri. Lakini hii ndio wanawazuoni wa aqida au wa tauhidi wanasema ni kufurun duna kufrin, ni kufuru isiyokuwa kufuru kubwa, haimtoi mtu katika Uislamu, lakini ni madhambi. Tumeelewa taarifu ya kufuru ndogo, kwamba kufuru ndogo ni ipi? Ukiulizwa, ni yale madhambi ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani na Sunna kuwa ni kufuru, lakini hayajafika levo ya kuwa ni kufuru kubwa. Tutapata mifano itatusaidia kuelewa. Asema mithlu kufri ni'mati almadhkuri fi qawlihi ta'ala, mfano wa madhambi au mfano wa kufuru ndogo ambayo haimtoi mtu katika Uislamu ni kama kuzikufuru neema za Allah. Kuzikufuru neema za Allah ni dhambi. Almadhkuru fi qawlihi ta'ala, kulikotajwa katika maneno ya Allah Jalla wa Ala katika surati An-Nahli aya 112, Allah anasema wa daraba Allahu mathalan, na Allah amepiga mfano, qaryatan, mfano wa mji, kanat aminatan, mji ule ulikuwa ni mji wa amani, yaatiha rizquha raghadan mutmainna, ni wenye utulivu, ni wenye amani na utulivu. Yaatiha rizquha raghadan min kulli makan, mji ule riziki yao inawajia kwa wepesi kutoka kila upande. Fakafarat bi an'amillah, watu wa mji ule wakazikufuru neema za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa alju'i wal khawfi, walipozikufuru neema za Allah, Allah naye akawavisha, angalia lugha iliyotumika, akawavisha vazi la njaa, yani njaa ikawaandama. Wal khawf, na adhabu ya pili ya kukufuru neema, Allah akawavisha vazi la hofu. Mambo haya mawili ndugu zangu ni mambo mazito sana. Walillahi junudu samawati wal ard, au Allah aliposema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah ana majeshi mengi, akiamua kuadhibu anachagua tu chochote katika majeshi yake, kwa sababu kwanza viumbe vyote ni vyake. Kwa hiyo anaweza akakiamrisha kiumbe chochote katika viumbe vyake ikawa ni adhabu kwa wale waliokufuru neema zake. Waswahili si wana maneno wanasema adui yako muombee njaa, ha? Kwa sababu tunajua njaa ni kitu kibaya sana. Sasa hawa Allah aliwavisha vazi la njaa. Wanawazuoni wafasiri wa Qur'an wanasema aya hii, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, wanasema hadhihi alqarya, kijiji hiki ni baldatu Makka, ni mji wa Makka. Mji huu ambao Allah ameutaja ulikuwa ni wenye amani, ni wenye utulivu, ni mji wa Makka. Kanat aminatan mutma'inna, ulikuwa ni mji wa amani, ni mji ambao hauvamiwi. Unajua amani ya Maka imetokana na nini? Imetokana na uwepo wa nyumba ya Allah tukufu Al-Kaaba.
Moja. Na pia hii ni dua ya Nabiiullah Ibrahim, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Lakini hakuomba amani tu, warzuq ahlahu minathamarati, na uwaruzuku watu wa mji huu matunda ya aina mbalimbali. Lakini Nabii Ibrahim dua yake ilikuwa ameifungamanisha na watu wa iman, man amana minhum billah. Lakini Allah rehma zake akasema waman kafara fa umatti'uhu qalila. Kwa hiyo dua ya Nabii Ibrahim ikapelekea watu wa mji wa Maka wakaishi katika amani na utulivu. Amani yenyewe ilikuwa zama hizo, kipindi hicho cha jahilia, mataifa mengine yanavamiwa, wana misafara yao inavamiwa, lakini wao wakapata amani. Na amani yenyewe ilikuja pale walipoiheshimu hii nyumba. Na mpaka Allah alipotaka kuwathibitishia amani yao na ikawa utajo wao uenee katika ulimwengu wa zama zile, likatokea tukio la Tairul Ababil, alipojifanya Abraha kwenda kuibomoa Al-Kaaba. Tukio lilotokea, ukisoma baadhi ya mufassirina wanasema Allah alipolileta jeshi lake la wale ndege wakalishambulia jeshi la Abraha, Allah hakutaka wale watu wote wale wanajeshi wafie pale Maka. Walikuwa wanakufa, walikimbia. Sasa wakati wanakimbia wanakwenda wanadondoka mmoja baada ya mmoja, ili taarifa hizi zisibakie tu pale Maka, zienee mpaka huko. Baada ya tukio lile, watu wa mji wa Maka ikawa wanasafiri kutoka Maka wanaenda Shamu kwa amani kabisa, wakijulikana ni msafara wa watu wa Maka, watu wanakaa mbali. Nini? Tairan ababil. Hawa mkiwagusa bwana wale hamkumbuki tukio la Abraha. Kwa hiyo Allah akawapa amani. Amani ile ikaendelea mpaka alipotumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomkataa ndio ile fakafarat bi an'amillah, walipokataa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, faadhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Hawa waliokufuru na kukataa neema hii, Allah akawaonyesha vazi la njaa na hofu. Wameeleza mufassirina wanasema hofu ilikuja wapi? Ilikuja hofu baada ya kuwa Allah amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam tamkin baada ya Fathu Makkah. Ikawa kabla ya Fathu Makkah, ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia Madina, ikawa anatuma baadhi ya saraya, vikosi kwa ajili ya kuvamia misafara ya Makuraish ili waweze kurejesha mali zao zilizochukuliwa baada ya kuwa walifukuzwa katika mji wao wa Maka. Kwa hiyo ikawa hata hawana amani tena kwenye misafara yao, wanasafiri. Na neema hii ya amani Allah amewakumbusha katika surati Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini kwa kuwa mufassirina wanasema al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bi khususi sabab, aya tunapozisoma tunachukua mazingatio kwa ujumla wake, hatutazami sababu ya kushuka kwa aya. Aya hizi zinatugusa. Wako wengi miongoni mwetu leo hii Allah Jalla waala amewapa neema, wanazichezea neema, wanazikufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ikishukuriwa huwa inadumu, na ikikufuriwa neema huwa inaondoka. Katika maisha tunayoishi nayo hivi sasa, tunaishi katika maisha ambayo hata wenye nacho wanalalamika na wasio nacho ndio hasa. Lakini wale wenye nacho wasipotekeleza haki ya Allah katika hicho alichowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuliwahi kueleza kwamba mtazamo wa Uislamu kuhusu mali ni tofauti na mitazamo mingine. Mtazamo wa Uislamu, mali ni ya Allah, anayepewa Allah kamuazimisha, kamuazima atumie, na wakati huo atambue katika ile mali aliyonayo ndani yake kuna haki za Allah ambazo ni wajibu wala haziombwi.
Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum. Na wale ambao katika mali zao kuna haki maalum ya Allah ameiweka humo. Lisaili, kwa wale wanaopita wakiomba, wal mahrum, na wale ambao hawana lakini pia hawawezi kuomba. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Usio wajuu, kama huwajui ukiwatazama utadhani masha Allah, hali zao ni nzuri, wamejitosheleza. Min at-ta'affuf, kwa sababu ya kujizuia kwao, hawaombi, hawapiti wakinyosha mikono kwa watu. Lakini pia tuliwahi kueleza kwamba tunawajuaje hawa? Kuna sifa moja imeondoka katika maisha yetu. Nihitimishe na maneno haya. Katika maisha yetu tunayoishi hivi sasa, kuna sifa moja tumeikosa, inatusababishia madhara makubwa. Sifa ya kutembeleana haipo tena katika maisha yetu. Ndivyo sivyo? Imeondoka sifa hii mpaka kiasi kwamba anapokutembelea mtu akaja nyumbani kwako, unakuwa unampokea, unamhudumia, lakini wakati huo unasubiri akueleze kwa nini kaja. Mpaka ikitokea ameondoka au anaaga kuondoka, unaweza hata ukamuuliza, bwana ulikuwa una shida gani? Ah, mimi nilikuja tu kukutembelea. Unaweza hata usiamini. Ndivyo sivyo? Huyu alikuwa na shida tu, basi amejizuia kusema. Lakini wale ambao wametuzidi mbali kiumri, akina Mzee Ali hapa, ukimuuliza wazee imma wakati wao au wale ambao walikuwa ni wazee kwa wakati wao, walikuwa wanatembeleana. Wakati mwingine mtu anafunga safari, anatoka hapa anaenda Shinyanga, si kwa lolote, si kwa sababu yoyote katika sababu za kidunia, anaenda kumfanyia ziara rafiki yake. Ndivyo sivyo? Sasa hivi haya hayapo. Kila mmoja yuko bize, na asiye na kazi anaambia niko bize bana. Mwenye kazi yuko bize, asiye na kazi naye yuko bize. Sijui mpaka lini. Sasa kama hatutembeleani, unaweza ukajua hali ya mwenzio. Mavazi haya yanatustiri. Tukikutana msikitini, kila mmoja amepiga kanzu yake, amependeza. Huwezi kujua shida ya mtu. Lakini wallahi ukimtembelea mtu hahitaji kukueleza. Lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Ule uhalisia tu unajieleza, wala hahitaji mtu kukwambia. Unaweza ukafika kwa mtu kwa nia njema tu, kwa kumsalimia, lakini ukatazama unasema subhanallah. Kwanza ile inakufanya wewe utambue neema ya Allah ulionayo, kwa sababu usipomuona uliyemzidi siku zote wewe utaona huna, hautoshukuru. Lakini ukimuona uliyemzidi unafika pale unasema subhanallah, hivi kumbe huyu bwana mimi namuona hivi, kumbe ndio maisha yake haya. Utaelewa sasa wajibu wako ni nini upande wake. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.